Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi msikilizaji wa chaneli ya Gidion Online TV, ni matumaini yangu ya kwamba ni mzima wa afya, na mimi pia ninamshukuru Mungu siku ya leo kupata neema na kibali cha kuweza kusimama na kuleta ujumbe wa Bwana mbele zako. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Michael wa kanisa la Huduma Mlima Moria Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Gideon, ambaye ndio mpakwa mafuta wa huduma ya Mlima Moria Ministry. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yake, ambaye yeye ndiye ambaye mdhamini mkubwa na ambaye anayewezesha sisi kuweza kurusha masomo haya na kufikia wewe. Mungu azidi kumbariki na kumtia nguvu. Mtazamaji wa channel ya Gidion Online TV, siku ya leo nikukaribishe kwenye huduma yetu ya maombi na maombezi Mlima Moria Ministry iliyoko maili 6 kwa Msafiri. Nikukaribishe wewe unayetokea mjini, panda daladala za maili 6 na ushuke, mwambie konda akushushe kwa Gideon au mashine. Ukishushwa mashine utarudi nyuma kidogo, utaona kibao kimeandikwa huduma maombi na maombezi kwa mtumishi Gideon. Utaingia mkono wako wa kushoto upande wa chini na utakuja moja kwa moja mpaka kwenye huduma zetu. Na siku za huduma ni siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 6 kamili mchana mpaka saa 11 jioni, na siku ya Jumatano kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 11 jioni, na siku ya Ijumaa pia kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 11 jioni. Na kila siku asubuhi kuna ibada ya Morning Glory ambayo inaongozwa na mtumishi wa Mungu, na ni kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 1:30 utakuwa umeshapokea baraka. Ninakukaribisha ukaribie kwenye ibada zetu. Basi nimshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu la siku ya leo. Baba Mungu, ninakushukuru mfalme wa amani, asante kwa neema yako na kibali ambacho Mungu umenijalia majira haya. Naomba uwepo wako naye msikilizaji anaenda kulisikia somo, Bwana ukapate kumpa kuelewa na kulisikia neno lako, na Mungu watu wote wakakujue kupitia neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen. Basi somo la siku ya leo linahusu umpe Mungu nafasi ili kuvuka katika malango ya kiroho. Mpe Mungu nafasi ili uweze kuvuka katika malango ya kiroho. Mtazamaji, tunapozungumzia malango ya kiroho ni kwamba katika ulimwengu wa roho yako malango yanayosimama kwenye maisha ya mtu, ambapo malango hayo yanazuia wewe kupata baraka, yanazuia wewe kuvuka na kwenda hatua nyingine. Unaweza kusema malango ya kiroho au ulimwengu wa roho ukoje? Tunajua kabisa kwamba Mungu ni roho, shetani naye ni roho, malaika ni roho, mapepo nao ni roho, lakini viumbe vyote hao huwezi kuwagusa kwa mkono. Lakini Biblia inasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, katika kitabu cha Efeso sura 6 mstari wa 10. Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Unapozungumzia ulimwengu wa roho, ni ulimwengu ambao hauwezi kuona kwa macho ya kawaida. Kwa hiyo ziko falme ambazo zinazosimama zikizuia malango yako ili usiweze kuvuka. Unapozungumzia malango, yawezekana ni malango ya elimu, huwezi kupata elimu, au ni mtoto wako unampeleka shuleni, aende shuleni, anavuta bangi, wengine wanakuwa makahaba. Jua kabisa katika malango ya elimu kuna falme zilizosimama na kuweza kufunga hayo malango. Yawezekana ni kazi, ni ajira, umetafuta ajira haupati. Jua kabisa kwamba yako malango yaliyosimama yanazuia usipate ajira katika ulimwengu wa roho. Basi tutaenda kuangalia somo katika kitabu cha Isaya sura ya 45 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema, haya ndio Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahala palipoparuza, nami nitakupa hazina za gizani zilizofichwa mahala pasiri, ndipo pate kujua kwamba mimi ni Bwana Mungu wako nikuitaye kwa jina lako, Mungu wa Israeli. Mtazamaji, utaona kwamba Mungu anasema haya ndio amwambie Koreshi. Koreshi ni masihi wa Bwana. Koreshi ni mimi na wewe. Mungu anasema amemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Kutiisha mataifa, anapozungumzia mataifa ni wachawi, ni waganga, ni mapepo, ni mizimu katika ulimwengu wa roho, katika ufalme wa giza. Kwa hiyo unakuta kwamba huyu masihi wa Bwana ambaye ni Koreshi, ili aweze kuvuka apate baraka zake, lazima Mungu aweze kumshika mkono na kumvusha. Siku ya leo katika maisha ya kawaida kuna mambo ambayo umeyaona kwenye maisha yako hayaendi. Kuna kila unalolifanya unaona haliendi. Embu siku ya leo mpe Mungu nafasi akushike mkono ili basi uweze kuvuka katika hayo malango. Biblia inasema, Mungu anasema, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake. Biblia inapozungumzia wafalme, wafalme ni roho ambazo ni kubwa, roho kubwa, ambapo unasikia kwamba wafalme ni ufalme fulani. Kwa hiyo ni falme, ni wakubwa ambao wewe hauwezi kupambana nao, hauwezi kuvuka. Kwa hiyo hawa wafalme wamesimama, pengine ni wakuu wa ukoo kwenu ulikozaliwa, wako waliosimama wakisema hauruhusiwi kuvuka hapa, hauruhusiwi kushika pesa, hauruhusiwi kufanya kazi, hauruhusiwi kusoma. Lakini ili kwamba uweze kuvuka ni lazima umpe Mungu nafasi akushike mkono ili uvuke mbele ya mataifa, kwa sababu Mungu anasema atalegeza viuno vya wafalme. Mungu atalegeza viuno vya wafalme ili wewe uweze kuvuka, kwa sababu vita, Biblia inasema vita si vyetu, bali vita ni vya Bwana. Mungu ndiye mfalme wa wafalme, na yeye peke yake katika ulimwengu wa roho ndiye anayeweza akafanya vita na falme, ndiye anaweza akalegeza viuno vya wafalme na wewe ukavuka. Mpenzi mtazamaji, hapo ulipo ni lazima uanze kujitafakari, ni sehemu gani ambayo umeona ni ngumu katika maisha yako, ili uanze kugeuka na kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi na kuhudhuria kwenye ibada. Ukimtafuta Mungu, ukimwambia Mungu, mahali hapa kwenye elimu naona kwamba hapa nimeshindwa, peke yangu nimeshindwa, naomba Mungu nishike mkono. Au Mungu, nimetafuta kazi nimekosa, nimetafuta kuoa, nimetafuta kuolewa, sipati mchumba, naomba unishike mkono. Mungu yuko tayari, maana Biblia inasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Biblia inaendelea kusema, Mungu anaendelea kusema, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahala palipoparuza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba, nami na kukata kata mapingo ya chuma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema atakwenda mbele yako. Mpe nafasi Mungu aende mbele yako pale mahali uliposhindwa, kwa sababu vita ni vya Bwana. Mungu atakapoenda mbele yako, ziko njia zako katika ulimwengu wa roho zimeharibiwa na shetani, zimeharibiwa na wachawi, zimeharibiwa na waganga. Kwa hiyo Mungu atakapoenda mbele yako, yeye atafanya njia pasipo na njia, atapasawazisha mahala palipoparuza. Anasema nami, mstari wa 3, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahala pasiri. Kwanza kabisa anasema Nitavunja vipande vipande malango ya shaba. Wote tunaelewa kwamba shaba ni kitu kigumu sana, lakini Mungu anasema atavunja vipande vipande hayo malango ya shaba ili wewe uweze kuvuka. Lakini anasema nitakupa hazina za gizani zilizofichwa mahala pasiri. Ni kwamba hazina zako, baraka zako, elimu yako, furaha yako, amani yako, watoto wako, kila kimoja kwenye maisha yako unachokihitaji kimefichwa. Baada ya hayo malango kimefichwa katika ulimwengu wa roho kwenye giza. Lakini Mungu anasema nitakupa hazina za gizani zilizofichwa mahala pasiri. Bwana Yesu asifiwe. Nikaa najiuliza swali, ni mahali pasiri, ni gizani alafu ni mahala pasiri. Je, unaweza kuonaje? Lakini Mungu anasema yeye ni nuru na nuru yang'aa gizani. Mpe Mungu nafasi siku ya leo ili Mungu akakupa hazina za gizani. Hazina za gizani ni vile vitu ambavyo unavyotakiwa kuwa navyo kwa wakati, lakini umevikosa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaendelea kusema, tuangalie kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 9. Biblia inasema, sikiza e Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kumiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa iliyojengwa kuta hata mbinguni, watu wakubwa warefu, wana wa Anaki wajuao, uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi, ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki? Basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao. Atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako. Ndivyo utakavyo wafukuza na kuwapoteza upesi kama alivyokuambia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ilikuwa ni safari ya wana wa Israeli ambao walikuwa wametoka Misri. Walitaka kuvuka katika Yordan waende ng'ambo, lakini mahali walipotaka kuvuka na kwenda kulikuwa kuna majitu makubwa, kulikuwa kuna wana wa Anaki ambao wana nguvu kuwashinda wana wa Israeli. Ndipo Mungu anasema, je, ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki? Wewe hapo ulipo kuna mahali unataka uvuke, ziko falme, ziko roho ambazo zimesimama mbele yako. Ndio maana kuna mwingine unakuta anazeeka katika hali ya umasikini, mwingine anazeeka hajaoa, mwingine anazeeka hajaolewa, mwingine amekosa elimu, kwa sababu kuna falme zimesimama zikizuia mambo haya yote. Lakini Mungu anasema ni nani awezaye kusimama mbele ya hizo falme? Anasema jua siku ya leo Mungu kama moto teketezao ndio atakayetangulia mbele yako na kuangusha hizo falme au wana wa Anaki, hizo falme kubwa Mungu ataziangusha na kuwapoteza upesi, ndipo utakapoweza kuvuka na kuwateketeza. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa Mungu ni kuambia kwamba katika maisha yako pasipo kumpa Mungu nafasi hautaweza kufanikiwa, hautaweza kupata unachokihitaji. Embu mpe Mungu nafasi, naye Mungu aweze kuvusha. Yeye atabadilisha maisha yako. Kubali akushike mkono, yeye apambane, aangushe maadui zako katika ulimwengu wa roho ambao usioona kwa macho ya kawaida, ili basi uweze kumiliki. Unaweza kuona kwamba kwenye kitabu cha Zaburi ya 35, Zaburi ya 35, kuna mtu ambaye aliona vita na hakuweza kupigana vita mwenyewe, ikabidi amwombe Mungu. Daudi kwenye Zaburi ya 35 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Utoe na mkuki uwapinge, Wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waibishe wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu. Daudi ijapokuwa alikuwa ni mpiganaji, lakini kuna baadhi ya falme ambazo hakuweza kupigana nazo. Alihitaji msaada wa Mungu, akimwambia Mungu, utete nao wanaoteta nami, utete na maadui zangu. Daudi anahitaji msaada kwa Mungu. Wewe wawezaje kushinda peke yako? Wawezaje kupigana vita peke yako? Wawezaje kuvuka mbele yako peke yako? Embu leo badilika, angalia maisha yako ya tafakari, angalia ulikotoka na unakokwenda, angalia umri ulionao, angalia maisha ulionayo, pengine hayaridhishi. Embu ugeuke, umpe Mungu maisha yako, umpe Mungu nafasi ili akushike mkono na uweze kuona baraka. Amebadilisha maisha ya wengi, hata maisha yangu amebadilisha, na yako pia atabadilisha. Hilo ndo neno la Bwana. Mungu alibariki neno lake. Amen.